Online TV.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kazi moja. Kama mnavyofahamu, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu sio uchaguzi mdogo, ni uchaguzi wa kutafuta viongozi watakaowasimamia wananchi kwenye ngazi za mitaa. Huu ni uchaguzi mkubwa. Tunachagua mtu ambaye atajua hali na maisha ya watu kwenye ngazi ya kijiji na ngazi ya mtaa. Tunachagua watu ambao watajua nani ameingia kwenye nyumba gani na nani ametoka. Tunachagua watu watakaobeba shida za watu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuambia watu wa Nyamongo kwa niaba ya watu wa mkoa wa Mara, uchaguzi huu msiuchukulie poa. Uchaguzi huu muuchukulie kwa uzito wa aina ya pekee na twende tukaufanye kwa haki. Leo tumekuja hapa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu kubwa, pamoja na mambo mengine yote waliosema wenzangu, tumekuja moja, kuwaombeni kura zenu. Na hatuwaombi kura kwa sababu tu msimu wa kuomba kura umefika. Tunaomba kura kwa sababu moja, kazi hii tuna uwezo wa kuifanya. Mbili, tumeshaifanya tayari. Tatu, tuna cha kuonyesha. Mwaka 2020 tulikuja na ilani ya uchaguzi, tukasema tutaleta maendeleo kwa kila nyanja, kuanzia barabara, maji, kila mahali. Leo tunakuja hapa tukiwa na hesabu mkononi mwa mambo tuliyoyafanya kwa kipindi hicho. Inawezekana na wengine watakuja hapa pengine wakasahau kuomba kura. Nataka niwaombe watu wa Nyamongo, moja ya jambo ambalo tunapaswa kulifanya, uchaguzi huu ni muhimu, uchaguzi huu ni wa lazima, na uchaguzi huu ni lazima tuchague watu watakaozungumza shida zenu, kero zenu na matatizo yenu wakati wote, watu wanaojua wapi watapeleka shida zao. Tunachagua viongozi ambao watawasiliana na diwani moja kwa moja, wanazungumza lugha moja. Diwani atazungumza na mbunge, wanazungumza lugha moja. Mbunge atazungumza na mawaziri, wanazungumza lugha moja. Mawaziri watazungumza na rais, wanazungumza lugha moja, jambo ambalo watu wengi hawajui. Wakati wa uchaguzi wa namna hii hatufanyi majaribio. Tutakayemchagua leo atakaa hapa miaka 5 kwenye uongozi. Mnaweza mkafanya siasa, mnaweza mkashambuliana, mnaweza mkatukanana, lakini maendeleo hayaletwi kwa matusi, maendeleo hayaletwi kwa kuvunjiana heshima. Lazima mpendane, lazima mheshimiane kama wana Nyamongo. Ninyi mlio watu wazima kama mimi, tuna wajibu wa kuijenga Nyamongo ili watoto na watoto wa watoto wetu wakute Nyamongo iliyo nzuri. Profesa Muhongo amewaambia hapa, alikuwa anafanya utafiti, wanalala kwenye matenti. Leo Nyamongo ukitaka kila aina ya kitu unachokihitaji Dar es Salaam utakipata Nyamongo. Maendeleo haya yamekuja si kwa bahati mbaya. Huo ndio ukweli, na hakuna mtu mwingine atakayeleta maendeleo isipokuwa chama kilichokabidhiwa kuongoza dola ya nchi, nacho ni Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.